Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Diamond Platnumz. Alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 1989. Leo anakamilisha miaka kadhaa na sio tu Diamond Platnumz bali pia mtoto wake Diamond Platnumz ambaye ni Nasibu Junior. Mtoto ambaye Diamond Platnumz alimzaa na Tanasha Donna Oketch, pia na yeye leo anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa hivyo baba na mwana wote walizaliwa tarehe pamoja na mwezi mmoja kasoro miaka, au sio? Na hapa bwana, ni watu wengi by the way wameweza kumtakia Simba la Masimba heri ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini nitakuletea baadhi ya watu wa muhimu kwa Diamond Platnumz. Na hapa bwana, tuanze na mama yake, mama mzaa Chema, Mama Dangote, ambapo Mama Dangote ameposti picha za zamani sana za Diamond Platnumz enzi hizo ambazo ni mdogo. Alafu Mama Dangote akaja akaandika kwamba namshukuru Mungu alhamdulillah kwa kunijalia huyu mwamba Nasibu kichwa Diamond Platnumz. Baada ya kuwa amesema hivyo, Zuma Udaku akaja akasema, mama mwambie mwanao basi anioe. Mama Dangote akamwambia kwamba usijali, tunaleta posa. Yeye akaja akasema ila Zuu, kwa sababu kwamba utaolewa na wangapi wewe? Kwa sababu kwamba toba, kwa sababu kwamba ila Zuu, kwa sababu kwamba Zuu kila kukicha unaamka na wazo jipya. Kwa hiyo good love humtaki tena. Yeye akaja akasema yani Zuu ni malaya. Kwa sababu kwamba ila mama bwana, hako kapicha huwa kana kukumbusha mbali. Mungu ni mwema kila wakati. Anasema kwamba baraka kwa watoto wetu. Huyu hapa akaja akasema kwamba akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba single mama anajitahidi sana kufata nyayo zako. Nami siku moja mwanangu aniambia asante mama. Anasema single mama, Mungu atujali ya watoto wenye huruma. Kwa sababu kwamba mama mwambie mwanao sisi tunamkubali sana, azidishe tu dua na kupiga kazi sana. Kwa sababu kwamba picha namba 1 na namba 3 mbona kama kwa Mzee Abduli Kagera. Kwa sababu kwamba mamangu Mungu kakupa unachostahili, vuna sasa ulichopanda na uendelee kukiombea, Mungu awe nawe daima. Kwa sababu kwamba Uncle Shamte akaja akasema mwambie mwamba haswa Simba, maisha marefu ajali wanasibu. Huyu ni Uncle Shamte, baba wa kambo wa Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba kweli nyota njema huonekana asubuhi. Alianza kutupia miguu mikali akiwa mdogo. Fila Mashalavu akaja akasema happy birthday mtoto wa Mama Dangote. Kwa sababu kwamba kumbe ameanza kidogo siku nyingi. Aristotle akaja akasema mashallah. MC Garabia akaja akasema slide, last slide, unyama sana. Huyu akaja akasema kwamba jina la kiatu sasa limefanya nimkumbuke P Diddy. Huyu akasema kwamba huyu mwamba kwamba anasema kwamba kama huyu ni Simba la Masimba basi sina haraka na maisha. Kwa sababu kwamba huna haraka ya kwenda wapi? Huyu akaja akasema kwamba akaja akasemaje, kikubwa ni kumtanguliza Mungu na usiwe na tamaa. Huyu akaja akasema kwamba nimefika lakini sijatoboa na hii maisha ananipeleka mbio sana. Kwa sababu kwamba caption ya mzazi versus caption ya Mwijaku. Kwa sababu kwamba Mwijaku waga anaandika risala. Kwa sababu kwamba Mungu mwema, yani huyo nesi aliyekuzalisha na kumshika huyu mwamba kwa mkono wake kwa mara ya kwanza kabisa, mtafute, maana alikuwa ni baraka huyo. So huyu hapa anasema kwamba nesi ambaye alimzalisha Mama Dangote na kumshika Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kwa mikono yake, basi alikuwa ni baraka, kwa sababu kwamba baraka haitoki kwa nesi, inatoka kwa Mungu Bwana. Faiza Ali akaja akasema nimependa picha namba 2. Huyu akaja akasema ndani ya kikapu, kwa sababu kwamba muogope Mungu wewe, kwa sababu kwamba wewe kweli comedian. Faiza Ali wanamwambia. Huyu akaja akasema kumbe boss alikuwa ni mtu wa fashion na kupoa tangu alivyokuwa mdogo, wakati huo designer ni Mama Dangote. Huyu akaja akasema check hiyo slide ya mwisho, swaga sio za nchi hii. Huyu akasema kwamba kaka Diamond Platnumz kumbe ulibebwa kwenye kikapu, Kwa sasa kwamba watu wametoka mbali, mtu sio nyao. Happy birthday Simba. Happy birthday Simba la Masimba. Huyu akaja akasema kwamba happy birthday la Masimba Dangote. Kwa sasa kwamba Simba wa kitambo. Kwa sasa kwamba amin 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 amin, inshallah Allah muweke kwa ajili yako na familia yako. Anasema kwamba happy birthday kwake. Kwa sasa kwamba kama huyu ni Mondi, mi bado kinda kabisa. Happy birthday tajiri yetu, more life kwako brother. Kwa sasa kwamba more life Simba, nembo ya Afrika. Huyu akaja akasema kwamba happy birthday Chibu, happy birthday Dangote. Kaja akasemaje? Anasema nyumba ni furniture na furniture ni sisi. Born on October. Kwa sababu kwamba ila Diamond alianza ustaa zamani sana. Kwa sababu kwamba sema kumbe kodi anazingatia tangu kitambo. Huyu akaja akasema kwamba mno. Kwa sababu kwamba bila kusahau vidani kama vyote, sema star tangu zamani. Kwa sababu kwamba mama alimwandaa mwanae aje kuwa star yani. Kwa sababu kwamba si ndio, nashangaa kumbe kaka mkubwa kwenye game kitambo. Kwa sababu kwamba kumbe Didi alianza kuona kodi mapema ya hilo jina. Kwa sababu kwamba we acha kuwasha au kuwashwa. Kwa sababu kwamba angalia nembo kubwa kwenye buti. Kwa sababu kwamba mkiambiwa mheshimu neema za watu ili na nyie mneemeke hamtaki. Kwa sababu kwamba kweli mtu sio mbwa aisee. Haya bwana, eti kweli mtu sio mbwa. Kwamba bwana Diamond Platnumz watu wanamuona kama ni mtu fulani hivi ambaye alianzia chini kabisa, lakini leo tunamuona kawa mtu fulani hivi mkubwa ambaye watu wengi wanajifunza, watu wengi wanaiga, watu wengi wana be inspired na upambanaji wake. Kwa sababu kwamba watu wa Oktoba unawajua tu, umetufungulia birthdays za kibabe. Happy birthday Simba. So haya and have it blast. Kwa sababu kwamba na mama yako alijuaga kukuvarisha pamba kali toka utotoni aisee.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.